Habari, mimi naitwa Kala, ni daktari wa binadamu. Kama kawaida kwenye mfululizo wa mada zangu huwa nawaletea michongo ya afya, lakini pia ni michongo ya professional mbalimbali hasa za afya, nawaletea fursa za njia mbalimbali za kwenda kufanya kazi nje, hasa kwa madaktari, wauguzi, wafamasia, wadento na kada mbalimbali za afya. Ndio huyo mchongo ambao naizungumzia. Sasa leo nakuletea njia ya ambayo unaweza kutumia kwenda kufanya kazi Australia kama wewe ni nesi Tanzania au muuguzi. Nilishawahi kuzungumzia nafikiri kuhusu USA kwa wauguzi, sikumbuki kama nishazungumzia kuhusu UK, lakini nitaangalia video zangu then I'll come with more videos. Kufanya kazi Australia kama muuguzi inawezekana. Australia ni moja ya nchi ambazo zinalipa vizuri kuliko hata UK. Kuna wauguzi wengi kutoka UK wamekimbilia Australia kwa sababu ya kipato. Marekani wanalipa vizuri, japokuwa njia ya Marekani sasa hivi ni ngumu kwa sababu ya changamoto za politics, lakini kama uko serious na ume determine unaweza ukaenda Australia. Sasa kukati story short, leo tuanze, tunaanzia wapi? Kwanza, ukitaka kwenda kufanya kazi Australia lazima ufuate qualifications zako ziwe assessed. Kwa hiyo unatakiwa uregister na Nursing and Midwifery Board of Australia. Kwa hiyo ukiingia Google ukaandika Nursing and Midwifery Board of Australia, website itafunguka, utaenda kule alafu utakutana na information, watakuuliza mambo kadhaa kadhaa. Kwa hiyo wanaangalia nini? Wataangalia degree yako umesoma wapi na waifanyie compatibility waone kama inafanana na ya Australia. Wataangalia masaa ambayo umeshafanya kazi, lakini pia wataangalia your English proficiency. Baada ya hapo, hata kama ulisoma degree yako kwa Kiingereza unatakiwa ufanye mtihani wa Kiingereza. Kuna mtihani unaitwa IELTS, unatakiwa upate angalau 7.0, lakini pia au unaweza kufanya mtihani wa OET ambao unatakiwa upate minimum B grade. Mimi na recommend mtu afanye OET. Watu wengi waliofanya wamesema ni rahisi. Kuna mshikaji wangu mmoja daktari alifanya IELTS mara tano akafeli, ila alipofanya OET mara moja akafanikiwa. Kwa hiyo mimi na recommend ufanye OET, japokuwa sasa huu haupo Bongo, nafikiri sidhani kama upo Bongo, kuna IELTS, lakini kama unahisi uko vizuri unaweza ukajiandaa ukafanya IELTS. Mimi sina pingamizi, you can do it. Wakisha kufanyia assessment wakagundua wewe ni mzuri, wanafanyia direct registration in best case, kama wewe you are strong enough. Lakini kama wakiona kama vile shule yako inalegalega, na hii ni especially kwa watu waliosoma Afrika, kuna bridging program ambao watakupa uifanye, watakurekomendia, unaona. Na hizo bridging course zinachukua miezi 3 mpaka 6, au utaambiwa ufanye competence based assessment, wao wakufanyia assessment. Kwa hiyo either kati ya hivyo viwili, either ufanye course au wakufanyia assessment. Kama ikionekana degree yako haiko equivalent na Australia, watakwambia ukafanye baadhi ya madarasa kule Australia kwenye degree ya nursing. Kwa hiyo utaenda Australia, utaingia kwenye chuo kimoja cha nursing, alafu utapiga madarasa ili to make sure kwamba degree yako inafanana. Ukishakuwa approved sasa unakuwa registered nurse Australia, una apply kupitia AHPRA registration. Ukisha apply kupitia AHPRA registration ndio ukisha ku approve unakuwa RN. Baada ya hapo unatafuta kazi. Mara nyingi hospitali zina offer visa sponsorship, na mshahara kwa wauguzi kwa mwaka wa kuanzia dola 65,000 mpaka 85,000 kwa mwaka. Wenye experience ni zaidi ya dola 90,000 na kuendelea. Kitu ambacho nimeifuatilia, nimeambiwa kwamba Waafrika wengi wanafeli documentation requirement, sio knowledge.
Documentation requirement ni kwamba unaulizwa kwamba bwana, tunataka matokeo yako English, tunataka uoneshe proof za masaa ya kazi, sio na nini, unakuwa huna. Na labda hata ukisema ufuatilie kwa watu ambao wanahusika nao wanakuzungusha, unaona. Kwa hiyo make sure una watu ambao wanahusika unaweka karibu. Kuna maagency ambao wanaweza kudanganya kwamba wao kuna fast track za kuwa nesi, mara nyingi ni uongo. Most watu wenye uzoefu wanasema process hiyo inachukua kuanzia at least miezi 6 mpaka miezi 18. Kwa hiyo usipoteze hela yako. Haya mambo unaweza ukafanya wewe mwenyewe, ukauliza watu kama huna watu wa kuuliza, hata ukiingia YouTube kama hivi, ukienda ChatGPT ukauliza kama kuna kitu ukielewi. Kuna resource nyingi sasa hivi, dunia iko kiganjani, yani ukitaka kila kitu unapata. Unaona? Kwa hiyo kama wewe ni muuguzi huko Bongo, hujaridhika na unachokipata, au kuna mtu mwingine ana ndoto kubwa tu anataka kwenda zake apambane, unajua duniani ukizaliwa hujazaliwa Tanzania, umezaliwa duniani, unaweza ukaenda sehemu yoyote na kubadilisha maisha. Basi unaweza kuanza process, jichange change na nini, huwezi jua kesho unaweza ukatoboa. Asante kwa kunisikiliza. Unaweza ukashare na wauguzi wenzako, washikaji, wadogo zako, kaka zako ambao wanahitaji. Kama una swali weka hapo chini nitakujibu. Kutakia siku njema.